Naitwa Josia Msomi Mlunya, ni meneja wa kanda Nyanda za Juu Kusini NEMC, na NEMC inahudumia mikoa minne katika eneo hili la Nyanda za Juu Kusini ambao ni mkoa huu wa Mbeya, mkoa wa Njombe, Songwe pamoja na Rukwa. Na NEMC pia inashiriki katika maonyesho haya ya wakulima Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Na katika banda letu la NEMC tunatoa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu kwa wananchi kuhusu masuala mazima ya mazingira. Na tumekuwa tukipata wageni wengi, wananchi wengi wamekuwa wakifika katika banda letu kujifunza ni namna gani ambapo wanafanya shughuli zao na kulinda mazingira. Mojawapo ya mambo ambayo tumekuwa tukitoa elimu hapa ni pamoja na elimu kwa wawekezaji ambao wanafanya shughuli zao za uwekezaji ndani ya maeneo ya Nyanda za Juu Kusini, lakini pia wawekezaji ambao wanafanya shughuli zao hata nje ya maeneo ya Nyanda za Juu Kusini, kwa maana ya kwamba wawekezaji wengi wamekuwa wakifika hapa kutaka kujifunza ni namna gani wanaweza wakafanya shughuli zao hasa za kilimo au uvuvi au shughuli mbalimbali bila kuathiri mazingira, na ni taratibu zipi ambazo wanatakiwa kuzifuata wakati wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafundisha kuhusu tathmini ya athari kwa mazingira na namna ya kufanya tathmini ya athari kwa mazingira hadi kupata cheti cha mazingira ambacho kipo kwa mujibu wa sheria, kwamba uwekezaji wowote ule mkubwa ambao unatakiwa ufanyike, unatakiwa kwanza wafanye tathmini ya athari kwa mazingira ili wajue ni athari zipi zinaweza zikajitokeza wakati wanapokuwa wakifanya shughuli zao na jinsi ya kuweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo ni mojawapo ya elimu ambayo tumekuwa tukiitoa katika banda letu. Lakini katika banda letu pia tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali hata kuhusu mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa. Katazwa mifuko ya plastiki, kuwaelimisha wananchi kwamba hawatakiwi kutumia mifuko ile ambayo imekatazwa. Na sasa hivi kumekuwa na watu wengi wamekuwa wakibadilisha ile vifungashio ambavyo vimetolewa makusudi kwa ajili ya shughuli maalum au kwa ajili ya viwanda vile ambavyo kuhifadhi vitu ambavyo visipohifadhiwa ndani ya mifuko hiyo vitaharibika. Watu wamekuwa wakitumia kama vibebeo, na tumekuwa tukiwaelimisha wananchi ni jinsi gani ambavyo wanatakiwa watii sheria na kuachana na matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa. Na kwa kweli tunashukuru wananchi ambao wametembelea katika banda letu, wamekuwa wakijifunza na wengine wamekuwa hata wakitoa ahadi ya kutumia tena mifuko ambayo imekatazwa kwa ajili kufanya kama vibebeo katika maeneo yao, au wanapokwenda sokoni watakuwa wanaenda na vikapu au mifuko mbadala ambayo imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna wengine wamekuwa wakija pia kujifunza ni viwango vipi ambavyo vimetolewa kwa mujibu wa sheria kuhusu swala zima la kelele na mitetemo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelimisha wananchi kwamba kelele ambazo zinazidi viwango ni kinyume na sheria na kelele chafuzi. Na katika banda letu pia tumekuwa tukiwafundisha watu wengi jinsi ya kupanda miti, na tunashukuru kwamba angalau katika siku hizi za maonyesho hapa hata wanafunzi kutoka shule mbalimbali wameweza kutembelea katika maeneo yetu hapa katika banda letu, na wamejifunza na wamefurahi na wameahidi pia kwenda kuanzisha hata vilabu katika maeneo yao ya mashule. Kwa hiyo ni banda ambalo kimsingi linaendelea kutoa huduma na ni wasi wananchi na wawekezaji, watu mbalimbali waweze kutembelea banda letu la NEMC ambalo lipo katika eneo hili la maonyesho ya Nane Nane, viwanja vya maonyesho ya Nane Nane hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo ukifika hapa utakutana na bango linaloonyesha kwamba ni bango la na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Kwa hiyo niwasihi wananchi, kila mtu kwa nafasi yake, kwa muda wake. Tumebakiza siku ya kesho ambayo tarehe 8 ndio hitimisho. Mfike katika banda letu muweze kujifunza jinsi ya utunzaji wa mazingira, lakini mazingira ni uhai wetu, kwa kila mmoja ana wajibu wa kuweza kuyatunza. Lakini pia baada ya kuwa tumemaliza shughuli zetu hapa na 8, pia tunapatikana katika ofisi za NHIF hapa Mbeya mjini, lile jengo refu kabisa hapa Mbeya mjini ndio ofisi zetu zilipo, ghorofa ya pili. Karibuni, njooni ili muweze kuleta kama kuna malalamiko leta pale, lakini kama unahitaji kujifunza zaidi pia njoo katika ofisi zetu, tutakuhudumia kama jinsi ambavyo tunawahudumia hata tukiwa hapo kwenye banda. Karibuni sana na niwashukuru sana kwamba mtatembelea na mtakuja kujifunza zaidi. Baraza la Taifa la Uhifadhi na Mazingira lipo kwa ajili yako we mwananchi, ili uweze kupata huduma ya mazingira popote utakapokuwepo. Mazingira yetu, uhai wetu.